Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo tumekutana katika kuendelea na vikao vyetu ambavyo ni vya kusoma kitabu. Kitabu chenyewe ni Intabih Dinuka fi Khatar, na leo tuko katika kikao chetu cha nne, ambapo almafrudh ilikuwa leo tuwe katika kikao takriban cha saba, lakini kwa sababu za hapa na pale ambazo nyote mwazijua, haina haja tuzizungumze, ndio leo tukawa tuko katika kikao cha nne. Na katika kikao cha mwisho ambacho tulikutana, tulisoma katika suala la nne linalosema ma hiya kalimatu tauhid, na tukalijibu suala hili kulingana na alivyojibu mwenye kitabu na baadhi ya fawaid za hapa na pale za kutoka katika nje ya kitabu. Leo tuingia moja kwa moja katika suala la tano, ambapo suala hili nyuma yake limewekewa mlango mzima, unwani yani, ambayo imeitwa hukmu taqsimi ilmi tauhidi. Nafikiri sote tumefungua hapo. Hukmu taqsimi ilmi tauhidi, hukmu ya kuigawanya elimu ya tauhidi. Hii ndio unwani ambayo yatufungulia suala letu la tano kuendelea mbele. Ilmu ya tauhid, hukumu yake, kuigawanya kwake, hukumu ni gani? Na hapa kabla tuanze kusoma maneno ya mbele, kuna kitu kimoja hapa sharti tufahamu. Swali la nne, mwenye kitabu aliuliza ma hiya kalimatu tauhidi, si ndio hivyo? Ni kipi kilima cha nini cha tauhidi? Kisha hakutuwekea swali lingine kutuuliza, je, wako watu ambao huwa waigawanya hii tauhidi? Ambapo kabla ya kuja swali la tano angeliweka kwamba hili la leo la tano liwe la sita, kisha kuwe na tano kabla yake ambayo yauliza ikiwa kilima cha tauhidi ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na dalili ni fa'lam annahu la ilaha illa Allah, mbona kuna watu waigawanya hii tauhidi? Ilikuwa kuwe na swali kama hilo, kisha tuelezee hawa wanaoigawanya tauhidi ni kina nani kwanza, halafu ndio aje sasa hukumu ya huko kugawanya ni ipi? Lakini mwenye kitabu hilo swali hakutuwekea kwa sababu ni swali linalojulikana tayari kwamba tauhidi kalima yake ni la ilaha illa Allah, lakini wako watu wameigawanya. Sasa hii kukuelezea watu wameigawanya hakuishughulikia kwa sababu ni kitu tayari ambacho chajulikana. Akaenda moja kwa moja, wao kugawanya washagawanya, hukumu ya huko kugawanya kwao Ni ipi? Ndiyo unwani yetu ya leo sasa. Kwa hiyo hapa ni kama twakadiria tayari ashatueleza kwamba tauhidi kuna watu wameifanya nini? Wameigawanya. Sasa swali la leo ama unwani ya leo, hukumu ya huko kugawanya ni kupi? Sasa tuanze swali namba 5. Swali lasema, hal yuqassamu ilmu tauhidi? Je, yaswihi kugawanywa ilmu ya tauhidi? Hal yuqassamu ilmu tauhidi? Je, yaswihi? Usiseme je yagawanywa, kugawanywa watu wagawanya tayari. Yaswihi huko kugawanya? Hal yuqassamu ilmu tauhidi? Je, yaswihi kuigawanya ilmu ya tauhid? Anatuambia laisa liilmi tauhidi aqsamun, haina ilmu ya tauhidi vigawanyo vyovyote, manake hata kimoja hakuna, hakupatikaniwi kigawanyo cha aina yoyote cha tauhidi. Na haya tunayosoma hapa tutayatoa kwa dalili zake, na mimi huwaambia kila siku, tulia, dalili zake utafanya nini? Utazipata. Hiyo ndio kazi yetu. Laisa liilmi tauhidi aqsam, haina ilmu ya tauhidi vigawanyo vya aina yoyote. Bal huwa ilmun, bali hiyo ni elimu. Khulasatuhu, ufupi wake, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ufupi wake ni kushuhudia ya kwamba hapana jinsi ya Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah. Huo ndio ufupi wa ilmu tauhid, kwamba kuigawanya useme kwanza kuna tauhidi hii, ukitoka hiyo kuna tauhidi hii, ukitoka hapo kuna tauhidi hii, ukimaliza kuna tauhidi hii. Ugawanyo huu ni ugawanyo ambao sio sahihi. Ilmu ya tauhidi haina vigawanyo vya aina yoyote. Tayib, wadalilu ala dhalika, na dalili juu ya jambo hilo kwamba ilmu ya tauhidi haina vigawanyo vyovyote, ma rawahu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ni kile alichokipokea Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, Mtume amesema, ma min ahadin, hakuna mtu yoyote, yashhadu, anayekiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, hakuna mtu yoyote anayekiri hivi, anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sidqan min qalbihi, hali ya kuwa mkweli kutoka ndani ya moyo wake. Wakati yashuhudia hivyo ni mkweli ndani ya moyo. Illa haramahu Allahu ala nnari, isipokuwa atamharamisha yeye Mwenyezi Mungu juu ya moto. Hadithi ni sahihi, rawahu al-Bukhari, sahihu al-Bukhari biraqam 128. Kwa hiyo hakuna mja yoyote katika huu ulimwengu atakayesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na shahada hiyo akaipiga kwa ukweli kutoka ndani ya moyo wake, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamharamisha na nini huo? Mtume katika hadithi hii hakutaja. Mahali tunapopataka ni kwamba Mtume alipokuwa yuwataja tauhid hapa hakukwambia hakuna mja ambaye kwanza ataanza na tauhid A, halafu ende tauhid B, halafu amalize tauhid first 11 ende tauhid second 11. Akimaliza zote hizo huyo ndio yuingia peponi. Mtume hakukwambia mambo. Mtume alisema tu mja yoyote ambaye atashuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo tayari ana tauhid. Kitakachotokea ni kwamba Mwenyezi Mungu atamharamisha kuingia wapi yeye? Motoni. Sasa lau ingelikuwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah peke yake haitoshi kwamba wewe una tauhid. Ingekuwa haitoshi hii, ni mpaka kwanza uwe na tauhidi hini, uje hini, uende ile, ndio wewe ambao una tauhidi. Mtume angelizitaja katika hadithi, na wenyewe watuambia la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, katika qawaid za qawaid alfiqhiyya, haifai kuchelewesha ubainifu pale uhitajikapo. La yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha ubainifu katika ule wakati wa haja unaohitajika. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tupige mfano, aje aulizwe, ya Rasulullah, je, kule kaburini kuna malaika wawili watakaotuuliza sisi? Ni mfano twapiga, alouliza yu atakaobainifu, ndivyo ama sivyo? Ajulishwe ya kwamba kaburini malaika wawili wapo. Huu wakati alokuja ana haja na hicho kitu, huyu mtu ataka kijue hichi kitu kimekaa vipi. Kisha Mtume amwambie, takwambia baadaye. Wanazuoni wakataa, na wala asitoke mtu akasema Mtume hawezi kufanya kitu kama hivyo. Hawezi kufanya. Ni mfano tu tumepiga, ambao ni mfano muhali, na wanazuoni wametuambia fardhul muhali laisa minal muhali, fardhul muhali laisa minal muhali. Katika kupiga mfano, waweza piga mfano kitu hakiwezekani, na haimaanishi kitu hicho hakifai. Yaani haimaanishi kwamba haifai kupiga mfano kisichowezekana. Waweza piga mfano wa kitu hata kama kitu hicho hakifanye nini, hakiwezekani. Si ni mfano tu, piga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau jambo hili lahitajika watu wajue kwamba tauhidi ni 1 2 3 4 5, tauhidi zaendelea mbele, Mtume angelizibainisha yeye mwenyewe. Ilipokuwa hadithi hii fupi ametuambia tu ukishuhudia la ilaha illa Allah na ukashuhudia Muhammadun Rasulullah, wewe Mungu atakuharamisha kuingia motoni. Imetujulisha kwamba afanye haya, huyo tayari ashaipata nini hiyo tauhid, tayari ashakuwa minal muwahhidin. Ndio maana Mtume hakueleza kitu kingine zaidi. Lau kama ilikuwa ni dharura angelieleza, lakini hakuna kigawanyo cha kuigawanya tauhid. Kuna wakati fulani mimi nilikuja nikaingizwa katika group ya WhatsApp, sijui kama alioniingiza ni nani. Fanya hivi, nimejiona niko kwenye group. Grupu mijadala tele ndani yaendelea, sijui tauhidi kitu gani. Mimi niliandika neno moja hapo hapo nikatolewa kwenye ile group, yaani hata dakika 5 sikumaliza, nikatolewa katika group. Maanake nilipoingia pale ndani nikakuta mada iliyokuwa ikiendelea ni masala haya haya ya tauhidi. Sasa na watu wajadiliana Kiarabu pale, basi na mimi nikaandika mwajadiliana kuhusu hii tauhidi ambazo ni tauhidi tatu kama zile za Manaswara, za Mungu Baba, Mungu Mwana na nani huyo Roho Mtakatifu. Nikatolewa. Kwa ajili hiyo hakuna vigawanyo vya tauhidi, na dalili tumepewa moja, lakini sisi tutakuongeza zetu hapa. Tumalize maneno. Anatuambia mwenye kitabu, fakullu man takallama fi tauhidi, kila aliyezungumza katika masala ya tauhidi, min alulamai alawaili, kutokamana na wanazuoni wa mwanzo. Wanazuoni wa mwanzo ni kama wapi hao? Amthali al-Imami Ahmad ibn Hanbal, mfano wa Imam Ahmad bin Hanbal, wa Abi Ja'far Ahmad ibn wa Abi Ja'far Ahmad ibn Muhammad ibn Salama at-Tahawi, na huyo Abi Ja'far Ahmad ibn Muhammad ibn Salama at-Tahawi, lam yuqassimu at-tauhida ala al-itlaq, hawakuigawanya tauhidi kwa kukata. Wanazuoni wale wa mwanzo mwanzo waloandika kuhusu tauhid, mfano al-Imam Ahmad bin Hanbal, Mfano al-Imamu Tahawi hawakuigawanya nini hiyo tauhid. Bimaana tunapozungumzia vigawanyo vya tauhidi, mbali na kwamba hakuna, twaongeza faida nyingine hapo ndani iliyojificha. Vigawanyo vya tauhidi ni bid'a, ndiyo maana yake. Kule kuigawanya tauhidi, utuambie ina vigawanyo vitatu, hiyo ni katika nini hiyo? Bid'a. Juzi kulikuwa na mjadala mmoja ulifanyika nafikiri Zanzibar, mmoja katika wale kuhusu masala ya tauhid kuigawanya. Yule mmoja muulizaji katika wale wenye kuayid kukubali akasema, hebu nielezee maana hii aya, sijui rabbus samawati wal ardi wama bainahuma. Aya sema vipi? Ni hiyo, sijui rabbus samawati wal ardi wama bainahuma hal ta'lamu lahu samia. Aya sema vipi? Yule hafidh wetu yuko wapi? Sema nini ile aya? Fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Maneno mfano kama hayo, sawa sawa. Kisha akataka hii aya iwe ndio inaothibitisha hizo tauhidi ambazo yeye yazitilia nguvu. Wala si tatizo, si tatizo kabisa. Lakini swali liliyoko ni moja, kabla kutambua wewe kwamba hii aya yazungumzia hizo tauhidi nyinyi mzitilia nguvu, kabla wewe kutambua na kabla mashekhe zako kutambua, tupatie wanazuoni wa mwanzo, alulamaul awail, wanazuoni wa mwanzo, na ikiwezekana tupe kutoka kwa maswahaba ambao wametuambia kwamba hii aya ndiyo iliyogawanya tauhidi ikapeleka katika mafungu mangapi hayo? Matatu, masita, masaba. Tuoneshe huko mwanzo, kwa sababu ikiwa tutakwenda hivyo utabomoa maneno ya mashekhe zako. Ikiwa tutakwenda hivyo kwamba hii aya yazungumzia tauhidi, wewe utaingia kwenye shida ambayo hutopata namna ya kutoka, na kuna mashekhe zako wengi utabomoa maneno yao walioyasema huko zamani, utabomoa. Yule mmoja alizungumza nafikiri miaka 13 iliyopita, maeneo nafikiri Nkipini kama wapi, akawa yasema maulidi, watu wa maulidi dalili wanazotumia kutolea hoja za maulidi si dalili, asema mbele za watu, na wakati tuitengeneza hii video tukamweka dalili wanazotumia kutangazia maulidi, aya wasomazo si aya, yani hazistahiki kutolewa hoja katika masala yale ya nini yale ya maulidi, lakini sisi twabandika tu. Hata yuko mwingine hivi juzi alisema maneno kama hayo kwamba sisi kawaida yetu ni kuchukua maneno na kuyaingiza hata kama yale maneno hayajengei hoja pale, lakini tuyabandike hivyo hivyo, kwa sababu tusipotumia haya tukatumia yapi? Yani yawaaminisha watu kwamba sisi maskini wa hoja, kiasi cha kwamba hata kama hoja haikubali hapa tuibandike hivyo hivyo, kwa sababu tukiacha hii hatuna nyingine. Ndivyo anavyotaka kuwaaminisha watu yeye. Sasa shekhe azungumza huko, asema aya watumiazo si aya, kisha akatumia maneno haya akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa, maulidi hakuna. Wewe leo ukija ukitolea aya ukituambia maulidi yako katika Qur'ani, mbona hakujua mtume kwako katika Qur'ani? Umekuja kujua wewe? Si angejua wa kwanza nani wewe? Mtume, kwamba ile qul bi fadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Angejua mtume kwanza kwamba qul bi fadlillahi maulidi, aya mteremkie mtume, asijue kwamba qul bi fadlillahi maulidi, mpaka waje watu karni za saba huko ndio waje watambue kwamba qul bi fadlillahi maulidi. Yaingia akilini hayo? Wewe utajibu nini hapo? Haingia akilini. Kweli mtume aloteremshiwa yeye ndo ilifaa wa kwanza ajue qul bi fadlillahi maulid. Sasa tumchukue huyu alotuletea hal ta'lamu lahu samia, tumpeleke na maneno ya huyu shekhe lake. Mtume ateremshiwe hiyo aya, asijue kwamba ina vigawanyo vya tauhidi vingapi? Vitatu. Ndio tambue wewe.
Ikiwa aliteremshiwa qul bifadlillahi wa birahmatihi, na mtume hakusema kwamba hapa maulidi, mtume huyo huyo ndo alioteremshiwa hiyo fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia, huyo huyo ndo alioteremshiwa. Mbona hakutambua pia kwamba kuna tauhid? Sijui kama nielewa. Kwa hiyo ikiwa mtume ameteremshiwa Qur'an, qul bifadlillahi ipo, hakusema kwamba hii qul bifadlillahi maulidi, basi na mtume huyo huyo aliteremshiwa hal ta'lamu lahu samia, na hakusema kwamba hii nayo ni nini tauhid, mtume huyo. Kwa hiyo usituletee kwamba hichi kitu wanazuoni wamesema, kwa sababu ukija hivyo waja nyumbani kwetu wewe, tutakuletea mengi yalosemwa na wanazuoni wetu, utayakataa. Kwa hiyo kama hutaki tukuletee wanazuoni wetu hoja walizotumia wakatuwekea maulidi na vitu vingine, na wewe basi usituletee maneno ya wanazuoni wenu, hoja walizotumia wakatengezea tauhidi. Kilichobakia tuleteane maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na maneno ya Mtume ni haya, hakuigawanya kamwe tauhid. Mtume amesema ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, Mwenyezi Mungu atakuharamisha wewe kuingia wapi? Motoni. Kwa hiyo tunapozungumzia masala ya tauhid, hichi kitu ni lazima tuelewane, kisha tuongeze faida zetu za nje. Haya masala ya tauhid ikiwa ni kweli yamethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si kweli hilo jambo, na hata tushaambiwa wanazuoni wale wa mwanzo hawakuigawanya nini hiyo tauhid. Ikiwa ni kweli masala ya tauhid kuigawanya uipeleke katika kundi A, kundi B, kundi C, kundi D, ikiwa ni kweli yamepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona wametofautiana katika kugawanya? Huyu yasema ni tatu, huyu mwingine asema mbili, mwingine kule aziongeza. Yaani kila mtu yachapa. Hata mimi nafikiria kuandika zangu niseme 12. Manake ruhusa ipo, ni kulingana na wewe ulivyofahamu tu, khalas intahat alqadhiya. Huyu asema ni moja, huyu asema ni mbili, huyu asema wewe nenda ukasome kitabu Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kasome katika mlango aliouwekea unwan akauita Ar-Rusulu salawatullahi wa salamuhu alayhim, kasome katika hiyo unwan. Na ikiwa labda mmekitaja kitabu haraka haraka, baadaye mutasikiliza clip mutanini kwa makini. Madarijus Salikin na iko hapa maktaba kwetu. Aeleza sema at-tauhidu naw'an. Tauhidi ni sampuli ngapi? Anaeleza ni Ibn Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi mkubwa wa Ibn Taymiyyah. At-tauhidu naw'an, tauhidi ni sampuli mbili. Naw'un fil ilmi wal i'tiqad, sampuli ya kwanza yaenda katika ilmu na i'tiqad. Wa naw'un fil iradati wal qasd, sampuli nyingine ni katika al-irada wal qasd. Ameziweka ngapi yeye? Amezigawanya akaziweka ngapi? Mbili. Kama ni maneno kutoka kwa Mtume kweli, angelikuwa huyu asema mbili, huyu asema tatu. Sijui kama mwanaelewa. Lau ni nafsi iko kutoka kwa Mtume, ingelikuwa moja kwa moja tauhidi si ngapi bwana? Tauhidi ni hizi tu, kwa sababu kuna nafsi iliyotoka kwa nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu haina vigawanyo, kwa sababu haikupokewa jambo hilo kwa Mtume, ndio hapa Ibn al-Qayyim atuambia tauhidi ziko sampuli mbili. Wakati ukienda kwa wengine utakwenda kuzipata ziko sampuli tatu. Na huku kutofautiana katika ngapi ni jibu tosha la kwamba tauhidi hazikugawanywa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala hazikugawanywa na maswahaba. Kwa hiyo ni masala ambayo kwamba yamefanywa baada ya Mtume kwa kurun, na yatosha kwamba yamefanyika baada ya Mtume kwa makarne, kwamba jambo hilo ni bid'a, na si bid'a tu, ni bid'atu dalala, ni bid'a ya nini huo? Ya upotevu. Na hao yote Tutayafafanua hapa. Mwanachuoni mmoja ametunga risala yake ama tuite bahthi, ambaye ni katika wanazuoni wa Al-Mamlaka Al-Arabia As-Saudia, jina lake aitwa Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Badr. Kitabu chake hichi cha hii risala yake kina baraka, kimemiminiwa baraka na Al-Fauzan. Kwa hiyo yaliyoko mle ndani ya kile kitabu Al-Fauzan ameyabariki kwamba haya yako vizuri, waweza kuyatumia, waweza kuyafuatilia na kadhalika. Katika hichi kitabu ambacho jina lake ni Al-Qawlu Sadid fi Raddi ala man ankara taqsim at-tauhid. Al-Qawlu Sadid fi Raddi ala man ankara taqsim at-tauhid, yamjibu yule aliyekanusha kwamba tauhidi yagawanyika. Nani ambaye alikuwa yamjibu? Yamjibu As-Sayyid Hassan bin Ali Saggaf, ambaye alitunga kitabu chake akakiita At-Tandid biman addada at-tauhid. Andikeni hicho jina kwa sababu hicho ni muhimu zaidi kuliko hivi vya hawa ndugu zetu ambao kwamba la ra'sa lahum wala aqib. Kitabu hichi At-Tandid biman addada at-tauhid cha As-Sayyid Hassan bin Ali As-Saggaf ni kitabu muhimu sana ambacho mtu atakaniwa akatafute dukani akinunue na akisome. Katika vitabu vya kisasa ambavyo vimemimina hoja za kutosha za kuipinga hii tauhid kwamba hakuna kitu hichi, basi kimojawapo ni At-Tandid biman addada at-tauhid. Sasa huyu aliotunga hichi kitabu chingine cha Al-Qawlu Sadid fi Raddi ala man ankara taqsim at-tauhid, ambaye ni Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin al-Badr, na kikabarikiwa na Al-Fauzan. Ndani ya hichi kitabu ataja wanazuoni waloigawanya tauhidi huko nyuma, kwa sababu As-Sayyid Hassan bin Ali As-Saggaf yeye amesema alioigawanya ni Ibn Taymiyyah. Alikuja kugawanya tauhidi ni nani huyo? Ibn Taymiyyah. Yule katika kumjibu akamuonesha kwamba ukisema aliogawanya ni Ibn Taymiyyah, basi na hawa huku nyuma mbona wamemtangulia Ibn Taymiyyah? Hoja alizozitoa pale si hoja, ni kulazimisha yale maneno yakae tauhidi iliwahi kugawanywa huko nyuma, wala maneno yale hayana alaka na kwamba hao wanazuoni wa mwanzo waligawanya tauhidi wakasema iko katika haya mafungu. Pitia katika hivi vitabu viwili utaona. Cha kwanza ni hicho cha Said Hassan bin Ali Saggaf ambacho ametaja ya kwamba mtu wa kwanza aliyeyatunga masala haya na kuyatilia nguvu ni Ibn Taymiyyah. Huyu akamjibu akamtolea kauli yani takriban tatu. Ya kwanza akamwandikia kwamba kuna mwanachuoni amekufa mwaka wa 387. Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni wa karne ya saba, miaka ya 700 huko. Sasa kuna mwanachuoni amekufa huko nyuma 387 kabla Ibn Taymiyyah kwa miaka kwa karne takriban ngapi? Tatu ama nne, miaka karibu 300 ama 400 huko. Huyu naye pia ambaye jina lake ni nani? Al-Imam Abi Abdullah Ubaidillah bin Muhammad ibn Battah. Huyu naye alikuwa ni katika ni mfuasi wa Ibn Taymiyyah, sababu yeye amemtangulia, huyu amekuja mbele Ibn Taymiyyah. Ukisoma maneno aliyoyatoa si maneno. Akamtajia mwanachuoni wa pili ambaye ni Al-Hafidh Abi Abdullah Muhammad ibn Ishaq ibn Yahya ibn Mandah, ndio jina lake maarufu zaidi, Al-Imam Ibn Mandah, kwamba huyo naye amekufa 395, Ibn Taymiyyah wa miaka ya 700. Utasema vipi wa kwanza kugawanya ni Ibn Taymiyyah? Akamtaja na watatu Al-Qadhi Abu Yusuf ambaye huyo amekufa nyuma zaidi katika wanafunzi wa Al-Imam Al-A'zam Abu Hanifa mwaka wa 182. Lakini shida si kutaja, shida ni hayo maneno ni kweli ya kugawanya tauhidi ama watafuta tu kujitetea ionekane tauhidi ni kitu kingawanya tangu huko wapi? Huko nyuma.
Lakini tumbebe huyu shekhe hivi hivi alivyosema, tumbebe ya kwamba nyuma iligawanywa sawa sawa. Hapo tushasema kwamba maneno aliyoyategemea ya hao mashekhe hayana alaka na kuigawanya nini hiyo tauhid, lakini tumpeleke hivyo hivyo kwamba kweli yagawanya tauhid yale maneno. Ehe, ikiwa yagawanya tauhid, huyo itakuwa ni mtume alogawanya? Ni mtume alogawanya? Hata ukatolea wanazuoni elfu wa huko nyuma, ndio ni mtume amegawanya? Tarudi pale pale, jambo la kuigawanya tauhidi halijulikaniwi kamwe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala halijulikaniwi na masahaba wa Mtume na namna hiyo mpaka huko mbele, wala hajakosea. As-Sayyid Hasan bin Ali Saggaf katika At-Tandid kitabu chake hajakosea kusema Ibn Taymiyyah ndiye aliyegawanya tauhid, hajakosea kwa sababu yeye ndo aliyoitengenezea misingi, yeye ndo aliyoitengenezea mipangilio, yeye ndo aliyoitengenezea kawaid, yeye ndo aliyoiseti, yeye ndo aliyoitengenezea mitego, yeye ndo aliyoipamba akaipamba mpaka ikaenezwa na Muhammad bin Abdul Wahhab. Aliyeiseti ikasetika ni nani huyo? Bin Taymiyyah. Kwa hakuna shida wewe ukisema kwamba wa kwanza kuigawanya tauhidi ni nani? Bin Taymiyyah, kwa sababu yeye ndo alikuja akaisetia kila kitu. Tauhidi tunapozungumza imegawanywa na Ibn Taymiyyah ambaye ni mwanachuoni wa karne ya 7. Na hapa kuna bwana mmoja nilikuwa nataka nimjibu kitu. Kuna klipu yake nimeitizama ya zamani, lakini internet haisahau. Hata kama ya zamani bado yafaa irekebishwe kama ina makosa. Huyu bwana na bwana yuko haya azungumza, asema kama kweli maulidi ndini, mbona yaje karne mwisho mwisho wa karne ya 6 na mwanzo mwanzo wa karne ya 7, ambao ndio hiyo hiyo karne ya 7. Maulidi yameanzishwa mwisho mwisho wa karne ngapi? Yani mtumi hajui maulidi wala masahaba. Miaka 100 ya kwanza haina maulidi, 100 ya pili, 100 ya tatu, 100 ya nne, 100 ya tano, 100 ya sita mwisho mwisho, au 100 ya 7 mwanzo mwanzo karne ya 7 ndo maulidi yalianza. Tuko pamoja mpaka hapo? Maneno haya haya ambayo ameyasema, twamuomba atoke tena mbele za watu aelezee na tauhidi imeanza karne ngapi. Hivyo hivyo, kama kweli ana insaf, kama kweli ni muadilifu, kama kweli ana al-amanatul ilmiya, ni mwaminifu katika upande wa ilmu, na atoke aseme tunaposema maulidi yameanza karne ya 7, pia hizi tauhidi zetu zilianza karne ya ngapi? Ya 7. Kisha aone watu watazisoma tena hizo tauhidi, watu watazisupport tena, watu watarudi kuona kumbe nyinyi mkiwaambia hawa maulidi hawakuwa na mtume sio za karne ya 7, kumbe hata nyinyi pia tauhidi zenu zimeanza karne hizo hizo za ngapi huko? Za 7. Sasa baina yenu nyinyi mlioleta tauhidi karne ya 7 na baina ya hawa walioleta maulidi karne ya 7, ni kina nani ambao kama wamekosea wanaenda mahali pabaya zaidi? Kina nani? Sisi kama tumekosea, tumekosea katika furuu tu, katika matawi, lakini katika tauhidi tuko salama. Sisi tumesimama katika ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Tukikosea katika hayo maulidi ambapo hatujakosea na hatujakosea, tukikosea ni katika matawi kule juu tu, lakini shina, mzizi uko vizuri. Nyinyi mkikosea, mmekosea katika mzizi wenyewe. Anayekosea nyumba kule juu na anayekosea kwenye msingi, nani ambaye yake itaporomoka vibaya vibaya afe? Ha? Aliyekosea katika nini huo? Wewe msingi wako ni mbovu, wataka ujenge gorofa uende gorofa 7, uko vizuri? Msingi ni mbovu, kisha wataka kumpura mawe mtu ambaye msingi wake ni mzuri. Pale kwenye gorofa ya 7 ndo amteleza kidogo gorofa ya 6. Wewe wamwambia yule kule, wajisahau wewe ambaye umekosea katika nini?
Msingi. Yani ni ule msemo, waona uchafu katika jicho la mwenzako, huoni gogo zima katika jicho lako. Tubsiru alqadha fi aini akhik wala tubsiru aljid'a fi ainik. Waona uchafu kwenye jicho la mwenzako, lakini gogo zima kwenye jicho lako ufanye nini wewe? Hulioni. Kwa hiyo naturejelea tena maneno yetu hapa kwamba tauhid, tunapozungumza masala ya imegawanywa, wa kwanza kuigawanya, na tusema ni wa kwanza kwa sababu ndo alioitilia misingi mingi ni nani huyo? Ibn Taymiyyah, katika karne ngapi huko? Ya 7. Na lao ingelikuwa ni muttafaqun alayhi, kuna nafsi kutoka kwa Mtume, kusingelikuwa na ikhtilaf. Mara Ibn al-Qayyim katika Madarijus Salikin atuambie iko viganyo viwili, mara mwingine atuambie iko viganyo vitatu. Kusingelikuwa na hiyo tofauti, kwa sababu ingelikuwa ni kitu kutoka kwa nani huyo? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio pale sisi huwa tuambia nini? Musiwe mawahabi, musiwe kina nani? Hatuna wazimu wa kuwazuia nyinyi msiwe mawahabi. Kama uwahabi ndio mpango, tungekuwa sisi wa kwanza. Uwahabi ni tatizo ambalo lahusiana na akida ya Muislamu. Uwahabi ni tatizo ambalo kwamba ndani yake ni kubovu, nje hapa ndo pamefanywa kuzima. Utaona kila mtu uko nje akijadili maulidi, sijui hitima, sijui yani, vimefanywa ndio vitu msingi. Hivyo si vitu msingi. Vitu msingi ni tauhid, vitu msingi ni Mola, na haya yote tutayazungumza sisi kwa hoja kutoka katika vitabu vyao. Mola mwamuitakidi vipi? Na tayari tulikuwa tushagusia gusia, ila kuna nusus nyingi hatujazisoma. Mola mwamuitakidi vipi nyinyi? Tauhidi yenu imekaaje? Kisha hao hao ndio ambao hutoka wakaja wakasema at-tauhidu awwalan, at-tauhidu awwalan, at-tauhid. Hii tauhid awwalan mnazungumzia hii tauhid gani? Mbona tuelewi at-tauhidu awwalan? Hii tauhid mnasema ni ipi? Nyinyi kwa sababu nyinyi mwatakaniwa muiseme tena tauhidi, lakini watu kutoka mbele za watu kuwaonesha kwamba wao wamebobea katika tauhidi, alafu wengine wote fi nari jahannama khalidina fiha abada. Wakati ukichimba ukachimba, na ndio maana kumfanya mtu awe mwanatwarika ni jambo zito, kwa sababu ni kummiminia ilmu. Lakini kumfanya mtu awe wahabi ni jambo tu jepesi, kwa sababu hakuna kummiminia ilmu. Hata yule shekhe mmoja alisema, akaambiwa ukipewa wanafunzi wawili, ukaambiwa huyu mmoja mtengeze awe bonge la wahabi, huyu mwingine mtengeze awe mwana twarika hodari, utatumia muda gani katika kuwatengeza wawili? Akasema huyu mwana twarika nitahitajia miaka isiyopungua 7, 8, 10 na muunda, kwa sababu ni kummiminia ulum. Lakini huyu wahabi nitahitajia kama dakika. Akataja dakika tu, kitu chepesi. Njoo nda barabarani hapo, ita mtu njoo, nataka upinge. Nitapingaje? Ukimsikia mtu asema maulidi mwambie bid'a, shomaliza. Ukimsikia mtu akwambia itima, mwambie sema nini hiyo na hakuna shida kutaharaj katika huo upande. Na ndiyo maana wengi kwa ukosefu wa ilmu ndio matusi mingi kwenye ndimi zao, kwa sababu ilmu hakuna. Na tuliambiwa debe tupo ndio lipigalo nini hizo kelele. Ilipokuwa hakuna ulum, matusi yakawa mengi. Wewe pita wote unaoona watukanaji wote wote wote, hakuna ilmu hata chembe. Na kama kuna mtu hodari wa kuwasikiliza, nafikiri mimi niko katika ile listi ya wasikilizaji wao. Kwa hiyo nawajua mmoja baina ya mmoja, na nawajua uzima wao uko wapi na ugonjwa wao uko wapi, kama vile daktari alivyowapima, nawajua wahidan baada wahid. Kwa hiyo tukizungumza kwamba tauhid haina vigawanyo, ni kwa sababu haikupokewa kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nenda kapitie kitabu kinachoitwa Tahqiqul Ubudiyya bima'rifati al-asma'i was-sifat, kimetungwa na mwanamke aitwa Fauz binti Abdul Latif bin Kamil al-Kurdi. Si Abdul Latif huyu ha?
Kitabu kimetungwa na mwanamke, lakini kimepata baraka za mashekhe. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kwamba yaliyomo ndani yamekubaliwa. Huyu mwanamke katika kuizungumza tauhid akafika mahali akasema hivi katika unwan al-matlabu thalith aqsamu at-tauhid inda ahli sunnati wal jamaa, kisha akasema hivi walihadha, kwa sababu hii qassama al-ulama at-tauhida, wamegawanya wanazuoni tauhid. Wamegawanya kina nani hao? Wamegawanya kina nani hao? Kina nani waliogawanya? Wamegawanya vigawanyo vingapi? Ila thalathati aqsam. Wamegawanya vigawanyo vingapi? Ibn Qayyim al-Jawziyya ametuambia vigawanyo vingapi? Huyu atuambie imegawanywa na wanazuoni vigawanyo vingapi? Ishara ya kwamba hili jambo halikupokewa kutoka kwa nani? Kwa sababu lau limetoka kwa mtume lisingelikuwa na tofauti zozote. Akaendelea kisha akasema innama alimu dhalika bitatabbu'i wal istiqra, walijua kwamba tauhidi ni tatu, sio kwa kutegemea hadithi wala sio kwa kutegemea aya iliyosema tauhidi ni tatu. Wamelijua hilo bitatabbu'i, kwa kufuatilia, wal istiqra, na kufuatilia pia. Yani wameifuatilia Qur'an, wakaifuatilia, wakagundua tauhidi zitakuwa ziko ngapi? Tatu. Hawa hawa walofuatilia wakagundua tauhidi ni tatu. Tukiwaambia na sisi tumefuatilia tukagundua maulidi yafaa, watasema hakuna, hakuna, hakuna. Ndio huwa kuna ule msemo tuwauliza, limadha ba'ukum tajur wa ba'una la tajur, kwa nini nyinyi bei yenu yatia kasri? Alba'u harfu jarri, alaysa kadhalik? Kwa nini nyinyi bei yenu yatia kasri, lakini bei yetu sisi haitii kasri? Mmetumia vipimo gani yatia sakna yetu? Mmetumia vipimo gani mpaka ikawa bei yenu inayo ruhusa itie kasri, lakini bei yetu haina ruhusa kutia kasri? Ba'ukum jarra wa ba'u ghairikum ghairu jarra, bei yenu yajururisha, ya wenzenu haijururishi. Vipimo gani mliotumia? Mbona qismatun dhiza? Mbona dhulma? Nafikiri tuelewana vizuri. Wao wamefuatilia Qur'an na hadithi wakatengeneza tauhidi tatu, si ndivyo tunapoambiwa na hapa na katika hichi kitabu? Sisi tumefuatilia Qur'an na hadithi tukatoa maulidi. Wao kutengeneza tauhidi tatu yafaa, sisi kutoa maulidi haifai. Vipimo gani mliotumia nyinyi? Katika ule mjadala wa Kisumu, mmoja katika wanazuoni wetu akauliza, nafikiri ni Asaid Abdul Qadir, Mwenyezi Mungu amrehemu, ametuacha juzi. Akauliza katika mjadala, nafikiri ni yeye, kwamba tuelezeeni mbona sisi tukifanya istimbati tukatoa maulidi katika Qur'ani mwakataa, lakini nyinyi mkidai mmeitoa tauhidi katika Qur'ani mwataka tukubali. Yule mmoja alokuja kujibu, nafikiri pia naye ashatangulia, kama sikosei Sheikh Musallam Kitendi, na yeye pia akatoka akasema kujibu, akasema sisi tumefanya istimbati ifanywavyo, nyinyi mmefanya istimbati sivyo ifanywavyo. Wao wamefanya vile inavyotakikana, sisi tumefanya isivyotakikana. Hizi elimu kwa nini mzitoa wapi? Si mmesoma kwetu? Ilikuwaje nyinyi mkajua kufanya istimbati inavyotakikana, alafu sisi hatujui kufanya istimbati inavyotakikana? Nyinyi mudai mmeitoa kwenye Qur'an, na sisi tukisema maulidi tunatoa kwenye Qur'ani tumekosea, nyinyi mmepata kwa vipimo vipi? Hapa ndo utapata kujua kwamba hoja zinazotolewa zote ni dhaifa, si hoja za kutegemewa. Tauhid haina vigawanyo. Tayib. Kuna nukta moja ya mwisho hapa ambayo napenda kidogo tuigusie, na hii nafikiri itakuwa ni faida mpaka kwa wao wenyewe. Sidhani kama jambo hili watakuwa wao walijua, na yakini hawalijua. Katika hizi tauhid tatu, rububiyya, uluhiyya na al-asma, sina haja ya kuzieleza kwa sababu si muhimu. Rububiyya nini, uluhiyya si muhimu hata kidogo, hata kidogo si muhimu kabisa. Hata ujue rububiyya kitu gani, si muhimu kuzijua, au majina tu kuyajua yatosha. Katika hizi tauhid tatu ni ipi ambayo ndio number 1?
Ipi ndio namba 2? Ipi ndio namba 3? Ile ambayo wao huitanguliza ya kwanza, yani hiyo ndiyo mama ikamzaa yule, yule akatengeneza huyu. Ni ipi ya kwanza? Ukipitia katika vitabu vao kwa uwazi kabisa, ya kwanza walioipa kipaumbele ni tauhidul asma'i wasifat. Kisha tauhidul asma'i wasifat ndiyo ikaja ikampata mwenzake ambaye ni tauhidur rububiyya. Kisha rububiyya ndiyo akampata tauhidul uluhiyya ama tauhidul ibada. Si kama tumeelewana mpaka hapo? Wa kwanza ni nani huyo? Alafu wa pili ni rububiyya, alafu wa tatu ndiyo tauhidu uluhiyya ama kwa jina lingine tauhidul ibada. Haya maneno yako wapi? Kwamba hivyo ndivyo zinavyokwenda. Haya maneno tunayo katika vitabu vyao, yako wazi meupe, lakini tutatoa tu mfano mmoja kwa sababu kuna mtu tutakato tumrekebishe maneno yake kabla wakati umalizike. Kuna mtu tutakatumjibu kidogo hapa. Mmoja yuruhusiwa ama mwaruhusiwa kwenda mkafungue kitabu cha As-Sawa'iqul Mursala, ni kitabu As-Sawa'iqul Mursala ala al-Jahmiyyah wal Mu'attila cha Ibn Qayyim al-Jawziyya. Katika kitabu hichi Ibn Qayyim al-Jawziyya amezungumza maneno mengi kadhaa, kisha akafika mahali akasema, wakati akiwazungumzia mitume akasema, waja'ala miftaha da'watihim, Mwenyezi Mungu alijalia ufunguo wa da'wa ya manabii, wa zubdata risalatihim, na lile kondo la risala yao alijalia ni nini? Ma'rifatul ma'budi subhanahu wa ta'ala, ma'rifatul ma'budi subhanahu, kumjua Mwenyezi Mungu bi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Kisha akaendelea mbele akasema, fa asasu da'wati rusul, msingi wa da'wa ya mitume, mitume wa Mungu, msingi wa da'wa yao salawatullahi wa salamuhu alaihim, ma'rifatullahi subhanahu bi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Kwanza ni kumjua Mungu, ambao hii ni sawa kabisa. Kwa hiyo ya kwanza inaotangulizwa ni gani hiyo? Al-asma as-sifat. Lakini maneno ya Ibn al-Qayyim kuna mengine ambayo yako wazi zaidi kuliko haya Ibn al-Qayyim, ya kwamba inaotangulizwa ni al-asma wa sifat, kisha alafu ndio ajarububia, kumkubali Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndio mudabbirul kauni na kila kitu, kisha ndio ije uluhia, umuabudu huyo ambaye wamjua na umemkubali kwamba yeye ndio yudabbirul amra minas samai ila al-ardi, ndio urudi umwabudu huyo. Na sitaki kurefusha katika haya, lakini maneno ni mengi. Maneno kama hayo hayo ameyazungumza Uthaymeen katika Al-Qawaidul Muthla. Maneno hayo hayo yako katika kitabu tulichokitaja nyuma sasa hivi cha yule Dr. Fauz, yule mwanamke Fauz binti Abdul Latif, sawa sawa, bin Kamil al-Kurdi, yako katika vitabu vao, yakihitajika tutaeleza. Lakini ufupi wa maneno ni kwamba tauhid haikugawanywa na mtumi wala haijui mtumi sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa mtumi vile vile, tabi'ina vile vile, tabi'u tabi'ina, hali ni hiyo hiyo mpaka utakapoipata karne ya 7 ndio masala haya yalianza kuzuka, na ndio maana sisi tukabakia pale pale kwenye msimamo wetu wa hadithi ya mtumi, ya kwamba wewe ukifuata hadithi ya mtumi wewe tayari ni minal muwahhidin. Hadithi ya mtumi ni gani? Ni hiyo kwenye kitabu, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala an-nar. Mpaka hapo maneno yamefahamika ama bado? Tumekubaliana kwamba tauhid haiko, kuigawanya tauhid si jambo liliomo katika dini, ni jambo ambalo lilizushwa, na maadam lilizushwa ni bid'a, na kama ni bid'a, kullu bid'atin dhalala, na kama ni dhalala, kullu dhalalatin finnar. Kwa hiyo hakuna namna ya kuweza kuigawanya tauhid. Ukikosea hapo watumbukia motoni. Ukikosea hapo watumbukia wapi? Na ndio maana As-Sayyid Hassan bin Ali Saggaf akanasibisha kwamba Ibn Taymiyyah aligawanya tauhid makundi matatu kwa kuathirika na akida ya Kinasara. Na kuna klipu niliwahi kuiona hivi majuzi, nakumbuka, naam, kuna klipu niliwahi kuiona ya mmoja katika viongozi wa kikanisa, nafikiri ni pastor itakuwa yule, azungumza asema, wewe hivi sasa kumfahamisha Muislamu kwamba tauhidi ni tatu ni kitu, yani kwamba kuna utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho, kitu chepesi kumfahamisha, atakuelewa mara moja. Kwa nini? Kwa sababu Muislamu mwenyewe pia sasa ankuwa na tauhidi ngapi? Ha? Kwa hiyo upati shida wewe kumuelezea huyo Muislamu kwamba bwana tauhidi tatu, haupati shida kumuelezea kwamba kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Takatifu. Kwa sababu gani upate shida? Kwa sababu hata wao wenyewe hivi sasa wamekuwa na tauhidi ngapi hizo? Tatu. Basi kuanzia leo tambua kwamba jambo hilo ni bid'a, tena ni bid'atu dalala. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifanya, na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakulifanya, tabi'in na tabi'at tabi'in pia hawakulifanya, bali ni jambo lilizuka kuanzia karne ngapi huko? Ya saba. Na mtu akwambia hakuna yale maneno ya pale nyuma vigawanyo yale yaliyotajwa na Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin al-Badr kwamba bana hapa katika Al-Qaulu Sadid kuna huyu amemtangulia Ibn Taymiyyah akataja wanazuoni watatu. Chukua maneno yao uyapitie, kisha urudi muulize, sasa vigawanyo vya tauhid hapa vitatu viko wapi? Viko wapi vigawanyo vitatu vya tauhid hapa? Utapata kwamba ni kitu ambacho kwamba hakipo kabisa. Nafikiri twafaa tuingie katika as-sualu sadis, swali la sita, lakini kwa sababu kwamba kuna jambo tutaka tulizungumzie leo, hii swali la sita inshallah tutalianza katika darsa inayokuja. Kuna bwana mmoja tutataka tumrekebishe kidogo katika maneno mabaya aliyoyasema, na nafikiri dakika zilizoko zatosha kabisa kulishughulikia jambo hilo, na huu tumwekea dakika nyingi kwa sababu tutaka tumjibu majibu ya mtoshe. Kuna bwana mmoja nafikiri ni wa kutoka Nairobi ambaye jina lake aitwa Bafana Bafana. Nafikiri hilo ndo jina ambalo litakuwa limetangaa zaidi, simjui jina lake, lakini ningelilitaja jina lake kwa uzuri. Si kwamba mmetaja hili kwamba eti ndio, sijui kama labda ndio lake la rasmi, lakini nafikiri ndio jina ambalo mimi nimemjua nalo akiitwa, na ndio jina lilotangaa, aitwa Bafana Bafana. Huyu bwana kuna klipu yake fupi ambayo mimi nimeiona. Hii klipu ina hatari kubwa sana kwa huyu bwana, na yamlazimu huyu bwana afanye taraju haraka haraka kwa yale aliyoyasema kwenye ile klipu, kwa sababu amezungumza makosa na amewatuhumu wanazuoni wakubwa tuhuma za makosa. Kuna klipu huyu bwana ameitoa, imekatwa kidogo nikaiona mahali, klipu fupi, lakini ina hatari klipu ile. Wala hatumweki sawa leo, ila ni kwa sababu twampendelea kheri, ni kwa sababu twampendelea asiende kujutia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo aliyoyasema. Klipu yake mimi nimeiweka katika vitengo hivi viwili. Sehemu ya kwanza ameanza kwa kusema hivi, azungumzia madhehebu wao kuitwa, azungumzia wao kuitwa mawahabi. Je, hili jina la uwahabi wanjiita wao ama wambandikwa? Kwa sababu ilivyoketi jina la uwahabi wamebandikwa na wao wenyewe hawaliridhii jina hilo. Maneno yake yasema hivi, dhehebu letu sisi, yani clip yake imeanzia hapo, dhehebu letu sisi na kundi letu ni mawahabi, ndio maneno yake ha? Hakuna aliyesema hivyo. Watu Ndio ambao wamewaekea wao hilo jina, na hili jina limeletwa haswa kuwatisha watu wasiisikie haki wakati haki itakapokuwa yaongelewa. Haya ndiyo maneno yake ya kwanza, kwamba wao jina la Uwahabi si lao, watu wamewaita. Lengo la kuwaita ni kuwafanya watu wasiende kuwasikiliza wao mawahabi. Kwa sisi tukisema hawa ni mawahabi, lengo letu ni watu wasiende kuwasikiliza wao wakaijua haki. Ndio maneno yake anavyomaanisha. Na haya maneno mimi sidhani, kwanza sidhani kwamba yule bwana huo yotolea vitabu, sidhani kabisa, sababu nishamsikiza mara kadhaa. Maneno yake yana ulaini kila kiasi, yani maneno mepesi ya mtu ambaye azungumzia vitu sahihi, azungumzia vitu juu juu bila kuingia ndani. Sidhani kwamba lau amesoma angeliweza kutoa jibu hilo, angeliweza kusema kwamba jina la Uwahabi sisi ndio tuwaita wao, na lengo ni kuwachukiza watu wasiende kuwasikiza wao wakaijua haki. Asingesema maneno haya kama kweli wasoma. Kwanza kabisa mimi namjibu huyu bwana, namwambia sisi hatuna tabia hii ya kubandikiza watu majina kabisa. Hatuna tabia ya kubandika watu nini hayo majina, si tabia yetu wala si mfumo wetu, bali tabia hii ni tabia yao wao kumbandikiza mtu nini hayo majina, kama walivyokuwa wale walomkataa mtumi zama zake, wakambandika mtumi majina ya kila aina, na lengo ni watu wasiende kumsikiliza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamuita sahir, wakamuita kahin, wakamuita majnun, yote majina wamembandikiza mtumi ili watu wasiweze kwenda kumsikiliza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi hatuna tabia hiyo, wao ndio wenye tabia hiyo. Yakaribia hakuna shekhe ambaye alikuwa akiwajibu na kuwaelezea upotofu wao wanavyopoteza umma, ila huyo shekhe yakaribia kuna jina alibandikwa. Wachache waliosalimika, lakini yakaribia hakuna hata mmoja ila kuna jina alibandikwa. Na sio kumbandika mmoja mmoja, yule shekhe fulani aitwa hivi, yule aitwa hivi, hata kuwabandika Waislamu wote kwa ujumla ambao wana mtizamo tofauti na mtizamo wao, pia wamewabandika majina. Kuna mmoja juzi nimeona klipu yake ametuita sisi watu wa maulidi mijitu. Sisi mijitu, mkutubandikiza majina ama sikutubandikiza majina? Ukizungumza mbele za watu ukatuita sisi mijitu, watu watakuja kutusikiza? Wewe si ndio wafukuza watu wasifanye nini? Wasitusikize sisi. Lakini yuko mwingine pia ambaye niliwahi kumsikia katika klipu moja ametubandika majina karibu matatu. Katika klipu hiyo hiyo ametuita sisi akatufananisha na matewa. Tewa ni ule samaki baharini ambaye alimmeza Nabii Allah Yunus alayhi salam. Ametuita sisi kama matewa, yani akimaanisha twapenda kula, kwamba sisi kazi yetu tukienda maulidini kwa sababu sisi twapenda kufanya nini? Twapenda kula. Akatuita matewa kwamba wao kama matewa, wao waeteni kama matewa. Akatoa na mfano swaha, yani kula tu wao kazi yao. Kina nani wenye kubandika watu majina? Kina nani wenye kubandika watu majina? Ndani ya klipu hiyo hiyo yeye huyo huyo shekhe alozungumza akatuita sisi ni watu wa shari na ni watu wa fitna. Ukituita sisi ni watu wa shari na watu wa fitna, wawaambia watu wasifanye nini sisi? Kina nani wanaobandika watu majina? Mbona mjibu? Ni wao ndio wanaobandika watu majina. Ndani ya klipu hiyo hiyo huyo shekhe akatuita sisi watu wa vitimbi. Unajua vitimbi? Wama adraka mal vitimbi.
Atuita sisi watu wa vitimbi. Kisha huyu huku Bafana yuaja keti mbele za watu asema sisi twawaita wao mawahabi kwa ajili ya kuwakimbiza watu wasende kuwasikiza wao. Ni kina nani wenye kuwaita wenzao majina ili watu wasiende kuwasikiza? Lakini haya nilomtajia haya, napenda tu nimfahamishe, kuitwa Wahabi ni kama kuitwa Shafi'i wewe tu. Mimi leo hii ukiniambia Ustadh Muhsin wewe ni katika Shafi'ia, wewe ni mfuasi wa al-Imam Ash-Shafi'i, kwangu mimi ni fakhri, kwa sababu ni kweli mimi ni Shafi'iyul madhhab, mimi nafuata madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i. Ni kama kumwambia mtu wewe ni Malikia, ni mfuasi wa al-Imam Malik, ni sawa na kumwambia wewe ni Wahabi, Wahabia, ni mfuasi wa Muhammad bin Abdul Wahhab. Si tusi hilo. Labda wao watuambie sisi wakituita makhurafi, ama hawatuiti makhurafi? Kutuita makhurafi, jina hilo wamelitoa wapi? Utasema vipi sisi tuwabandika nyinyi mawahabi ili watu wasiwasikize, wakati ulimwengu mzimani mashahidi mwatuita sisi makhurafi, ulimwengu mzimani mashahidi mwatuita sisi watu wa bid'a, ulimwengu mzimani shahidi wa majina haya na majina mengine. Kwa hiyo nimjulishe tu kwamba kuitwa wahabia si tusi. Wewe ulitakaniwa ujitukuze ukiitwa hivyo, kwa sababu huyo ndiyo mwanachoni wako unayemfuata. Ulifaa usikie raha, utoke useme kweli mimi ni nani? Mimi ni Wahabi. Ulifaa uwe hivyo. Alafu yotoka asema sisi tuwabandika majina. Lakini tuachilie mbali haya, nataka nimuelekeze katika kitabu akasome, kwa sababu nina imani hafuatilii vitabu. Aende akatafuta kitabu kinachoitwa Kashful Khafa an Abathil Wahabiyyati bikutubil Ulama. Kashful Khafa an Abathil Wahabiyyati bikutubil Ulama cha Ad-Doktor Ali Miqdadi Al-Hatimi. Akakisome kitabu hicho mwanzo mwanzo, apitie ukurasa wa 14, apitie ukurasa wa 13, apitie ukurasa wa 14, ukurasa wa 17, ukurasa wa 19, ukurasa wa 20, aone mashekhe zake wao wenyewe wakithibitisha kwamba sisi kuitwa mawahabi ndio fakhri kwetu na ndio vizuri. Aende akasome. Na ikiwa huko nyuma atapatana na majina tu ya wanazuoni ambao labda uwepesi kwa wao, ukurasa wa 17 ni maneno yaliyoko pale ya Ibn Baz. Amethibitisha kwamba wao intisabi ya Ibn Taymiyyah kwa ya kuitwa mawahabi ni nzuri. Maneno ya Ibn Baz hao yako katika kitabu Fatawa Nurun ala Darb. Aende ukurasa wa 19 atapata tena maneno ya Ibn Baz huyo huyo yaliyoko katika Fatawa, Majmuu Fatawa zake Ibn Baz. Ukurasa wa 20 atakuta maneno ya Uthaymeen, na sitaki kuyasoma kwa sababu ya kufupisha wakati, lakini maneno yote mmeyanukuu nayo hapa kwa sababu tu ya kumjulisha kwamba bwana, sisi hatuwabandikizi hili jina kwa sababu ya kuwa watu hawakimbie. Kwanza hatuwabandiki, ni jina lenu na ni zuri. Pili, wanazuoni wenu wamethibitisha kwamba hili jina liko. Kwa mfano, katika ukurasa wa 19 suali limekuja katika Majmu'ul Fatawa ya Abdul Aziz bin Baz, ameulizwa hal sahihun anna alwahabiyata tunasibu ala albaiti alada, ni kweli kwamba mawahabi wana chuki na ahli baiti za Mtume? Swali likaendelea mpaka mwisho. Jibu lake akamjibu hivi: alwahabiyatu, mawahabi ama uwahabi, mansubatun, wanasibishwa ila Sheikhi al-Imami Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Wahabi wanasibishwa kwa nani huyo? Muhammad bin Abdul Wahhab. Aliyetaja kwamba Wahabi wanasibishwa kwa Muhammad bin Abdul Wahhab ni nani? Huyu hapa bin Baz yotaja. Utasema vipi sisi tuwaita? Ukiniita mimi Muhsin ni katika Shafi'ia, umenibandikiza ama umeniita jina unalofaa kuniita? Ukimwambia mfuasi wa Imam Malik wewe ni katika Malikia, umembandikiza jina ama umemuita jina ambalo yafaa kuitwa? Lakini wao wakiitwa Mawahabi wasema mbandikiza jina ambalo hafai kuitwa. Wakati hapa Ibn Baz mwenyewe asema jina hili linasibishwa kule, kisha akaendelea maneno mengine. Na hapo hapo tena mbele akaeleza katika Majmuu al-Fatawa yake maneno mengine. Na haya nimemtaka tu arudi katika kitabu hichi ambacho ni Kashful Khafa an Abathil Wahabiyyati bikutubil Ulama, kwa sababu katika kitabu hichi amepangiwa yale maneno yao yote ambayo ameyasema na ametajiwa marajia. Kwa hiyo si kweli kwamba sisi tuwabandika majina yao, si kweli. Wao wenyewe wameliacha majina yao wao wenyewe, bali wamefika mpaka kusema sisi kuitwa mawahabi kwetu sisi ni jambo zuri, kwetu sisi alhamdulillah. Mpaka yule Uthaymeen akasema fa innana nukhbiruhu, twampa habari aliyekuja na hilo swali, akasema fa innana nukhbiruhu wa ghairahu bi anna alwahabiyata walillahi alhamd. Kwa hiyo sisi hatujawabandika jina hilo. Hichi ni kitu cha kwanza afahamu na arudi katika maraji niliyomtajia, afahamu kwamba sisi hatujawabandika hilo jina. Wenye tabia za kubandika watu majina ni kina nani? Ni wao. Jambo la pili, huyu bwana katika clip moja hiyo hiyo akazungumza jambo la pili, akasema kuna maswali hapa nimeulizwa na nitajibu haraka haraka. Akataja yale maswali. Ameulizwa akaambiwa, nyinyi mwasema maulidi ni haram, khitma ni haram, kunuti ni haram. Swali liko hivi, nyinyi mwasema maulidi vitu vingapi hivyo? Vitatu. Maulidi ni haram, khitma ni haram, na kunut pia ni haram. Alafu mwenye kuuliza sasa, alafu shekhe ndo akasema wametumia neno haram hapa, yani katika swali kumetumika neno haram, lakini haram hapa ilikuwa haifai mahali pake, hapa haifai kuwa mahali pake. Yani ilikuwa swali lisiseme nyinyi mwasema maulidi ni haram, lisiseme nyinyi mwasema khitma ni haram, ilikuwa swali lisiseme hivyo. Kwa shekhe asema hii neno haram hapa ilikuwa haifai kuwa mahala pake. Akasema hivi, ilifaa waseme maulidi ni bid'a, khitma ni bid'a na qunut ni bid'a. Sheikh ndo yarekebisha swali. Swali alikusema maulidi ni bid'a, swali limesema nyinyi mwasema maulidi ni haram, khitma haram, qunut haram. Sheikh akalirekebisha akasema haram hapa ikufaa kuwa, hapa ilifaa iwe maulidi ni bid'a, khitma ni bid'a na qunut nao pia ni nini? Ni bid'a. Na hapa ndipo alipoingia mahali pabaya zaidi huyu Sheikh Bafana Bafana, baada ya kusema kwamba hapa hapakufaa kutumika neno haram, palifaa patumike neno gani hilo? Bid'a. Mbele akatoa ufafanuzi, hebu sikilize. Akasema bid'a ni mbaya zaidi kuliko haram. Hebu sikilizeni uzuri. Maulidi hufai kusema ni haram. Ukisema ni haram umeapa unafuu. Wafaa useme ni bid'a, kwa sababu bid'a ni mbaya zaidi kuliko nini? Kwa maulidi ni mabaya zaidi kuliko kitu ambacho ni haram. Khitma hufai kusema ni haram, waipa khitma unafuu, waruhusu watu wakasome hitima. Wewe wafaa useme khitma ni nini? Bid'a, ndio itakuwa umeapa ubaya zaidi, umeipa ubaya zaidi. Na kadhalika kunut ya alfajiri peke yake hufai kusema kwamba kunut ni haram, wafaa useme kwamba kunut ni nini? Kwa sababu kusema kunut ni haram waipa unafuu, wafaa useme ni bid'a. Ndio maneno yake anayozungumza. Akatoa sijui alimamu Ahmad bin Hanbal amesema kwamba bid'a ni mbaya zaidi kuliko haram, kwa sababu anayefanya haram yajua anafanya madhambi, iko siku atakwenda kutubia. Je, anayefanya bid'a atatubu lini? Kisha akaanza kutaja kabisa, anayesoma khitma atatubu lini? Na mwenyewe yajua lile jambo ni la sawa, kumbe bid'a yani ni baya zaidi kuliko haram. Anayesoma maulidi atatubu lini? Anayesoma kunuti peke yake alfajiri atatubu lini? Yani sisi pale tusoma kunuti, maana sisi tusoma kunuti alfajiri peke yake na mpaka tutakapokufa inshallah taala. Wewe utatubu lini? Wewe na wafanya jambo hili? Afadhali anayefanya haram, afadhali anayekunwa tembo, afadhali anayeua, afadhali anayekwenda kufanya zinaa. Hawa wajua watafanya haram, iko siku watatubu kwa Mwenyezi Mungu.
Wewe usome kunuti alfajiri, ambayo hiyo ni bid'a na ni mbaya zaidi kuliko nini? Haram. Wewe usome maulidi ambayo ni bid'a na ni mbaya zaidi kuliko haram. Wewe usome khitma ambayo ni bid'a na bid'a ni mbaya zaidi kuliko haram. Wewe utatubu lini wewe? Hao ndo maneno aliyozungumza kwa upee kwamba kunuti ya alfajiri ni bid'a, kusoma khitma ni bid'a na kusoma maulidi pia ni nini? Bid'a. Mimi namuomba huyu bwana afanye tarajo katika haya maneno haraka haraka, kwa sababu bila ya kujua amewatukana wanazuoni maelfu kwa maelfu waliokuwa wakimfuata al-Imamu Ash-Shafi'i, kwa sababu sisi Shafi'ia kwetu sisi kunuti ya alfajiri iko. Kwa hiyo unapozungumza ukasema ni bid'a, maana yake ni kwamba wanazuoni wote waliomfuata al-Imamu Shafi'i wote walikuwa watu wa nini hao? Na bid'a ni mbaya zaidi kuliko nini? Kuliko haramu. Kwa hiyo wote walikuwa watu wa bid'a. Katika hapo hapo umemtukana al-Imamu Shafi'i kwamba Imam Shafi'i ni mtu wa nini? Umemtukana al-Imamu al-Baihaqi. Tupiga mifano tu ya wanazuoni waliotukana kwamba hao wanazuoni wa nini hao? Wa bid'a. Amemtukana al-Imamu an-Nawawi kwamba Imam Nawawi ni mtu wa nini huyo? Amemtukana al-Imamu al-Mawardi kwamba na yeye pia ni mtu wa nini? Amemtukana al-Imamu ar-Rafi'i kwamba al-Imamu ar-Rafi'i naye ni mtu wa nini? Amemtukana Ibn Hajar al-Haytami kwamba na yeye pia ni mtu wa nini? Amemtukana al-Imamu ar-Ramli kwamba na wanazuoni wangapi waliomfuata al-Imamu Shafi'i radhiallahu anhu. Unaposikia sisi ni mashafiia, usituangalie hapa, ni umma kwa umma ulioamini kutoka huko kwamba sisi tutamwabudu Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo kwamba ametufundisha nani huyo? Al-Imamu Shafi'i, ule uelewa wake wa kuelewa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wewe kwa sababu tu uko mbele za watu, wataka kufurahisha jamii, uonekane msomi, ati maulidi yakiitwa haramu yana unafuu, sawa yaitwe bid'a. Hapo ndo itakuwa mabaya zaidi, kwa sababu bid'a ni mbaya zaidi kuliko haramu. Khitma ikiitwa haramu ina unafuu, usawa ni ambayo khitma ni nini? Bid'a. Na kunuti ya alfajiri ikiitwa haramu pia nayo nini hiyo? Ni makosa. Usawa ni useme ni bid'a, kwa sababu bid'a mbaya zaidi kuliko haramu. Anayesoma kunuti atatubu lini na mwenyewe anafanya sawa? Ndio maneno yake anayozungumza Sheikh Bafana. Tubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mbali na kutubu, fanya tarajo, toka mbele za watu, sema kama ulivyosema kwamba mimi yale niliyoyasema hayakuwa sahihi, hasa katika jambo la kunut, hasa katika jambo la nini? Kunuti ya peke yake katika swala alfajiri. Toka mbele za watu, urudi nyuma katika maneno haya, wa illa hawa wanazuoni uliodai kwamba wewe watu wa bid'a hawa, kwa sababu ndio waliokuwa wameshikilia madhhabu ya Imam Shafi'i na wengineo wengi, watakwenda kukudai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe umewabandika wao ni watu wa nini? Wa bid'a, na bid'a ni mbaya zaidi kuliko nini? Haram. Kwa hiyo hawa wanazuoni walifundisha watu kitu kibaya zaidi kuliko nini hiyo? Kuliko haram. Rudi kwa Allah utubie, lakini mbali na kutubia, fanya tarajo, toka mbele za watu, ubainishe ukweli kwamba hapa mimi niliteleza. Usawa sio kusema kunuti ya alfajiri ni bid'a, kisha utoe ibara nyingine watu wanaotaka, hakuna tatizo, lakini usibakie na deni katika shingo yako ukaenda kudaiwa na hawa wanazuoni kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Ta'ala, mpaka hapa tutaifunga darasa yetu kwa leo, lakini kwa sababu ya kuwa tulipoteza vikao kama viwili vitatu hapa nyuma, inshallah tutatangaziana siku ya Jumamosi katika wiki inayokuja darasa yetu itafanyika mara ngapi? Mara mbili, kwa sababu ya kujaribu kuiziba ile nafasi ambayo tulikuwa tumeikosa. Inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.